Watoto, mnaendeleaje? Hamjambo? Natumai ninyi nyote ni wazima wa afya. Na mimi pia namshukuru Mungu ni mzima wa afya. Habari ya toka Jumapili ile iliyopita, natumai ni nzuri, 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 nzuri sana. Natumai mmetumia wiki hii vizuri kujisomea, kuwasaidia wazazi na kufanya mambo mengi mazuri, si ndio eh? Ni wasalimu wazazi mnaonitazama na wasalimuni nyote. Shikamoni wazazi. Watoto niwakumbushe, mimi naitwa Mwalimu Steven Nanyuni Titus. Leo siku nyingine niko pamoja nanyi kupitia Bieve Ministry Online. Natumai ulimkumbusha kumwambia baba akuwekee bando, si ndio eh? Ili uangalie somo la leo, ili ujifunze na upate kumjua Mungu. Nikushukuru mzazi uliyepata nafasi ya kumpa mtoto aangalie ili ajifunze neno la Mungu kupitia chaneli yetu ya Bieve Ministry Online. Mungu akubariki sana. Watoto wetu, leo nimewaletea somo zuri sana na tutajifunza habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Nadhani unafurahi ukisikia habari za Ayubu. Tunakumbuka tulishawahi kusikia sikia kwamba Ayubu alikuwa ni mtu wa namna gani? Ayubu alifanyaje? Alipita pita wapi? Nafikiri tunakumbuka, si ndio watoto wazuri eh? Sawa. Sasa na leo mimi nitakuambia habari za Ayubu. Kwa hiyo kabla hatujaanza, naomba tumshukuru Mungu, tumkaribishe Mungu awe pamoja nasi katika kipindi hiki. Kwa hiyo naomba usimame, uweke mikono yako kama kawaida, si unajua tunawekaga mikono wapi eh? Kifuani. Alafu unafumba macho yako na mimi nitaomba. Amina. Tuombe. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi, Roho Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Tazama mtumishi wako nimesimama mbele ya madhabahu yako. Lakini tazama na watoto wako ambao wamekaa tayari kwa ajili ya kusikiliza na kujifunza kupitia chaneli yetu ya Bieve Ministry Online. Naomba uwe pamoja nasi, utufundishe tupate kujua yale yanayotupasa kujua. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Watoto wazuri semeni amen. Wasema tena amen. Amina. Sasa somo letu linaanza hapa. Mnaandika eh? Safi. Sasa naomba mtanisikiliza. Nimesema leo tunazungumza habari za Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mmoja tajiri sana. Wangapi wanajua mtu tajiri? Mtu tajiri ni mtu mwenye mali, ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye magari, ni mtu mwenye majumba. Huyo ndio tajiri. Tajiri anamiliki. Si mnaonaga watu wenye magari eh? Tajiri anakuwa na gari, tajiri anakuwa na pesa, tajiri anakuwa na nyumba nzuri, lakini tajiri anakuwa na watoto wazuri. Sawa eh? Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mifugo mingi, alikuwa ni mtu mwenye pesa, alikuwa ni mtu mwenye mashamba, alikuwa ni mtu mwenye chakula kingi. Lakini huyu Ayubu alikuwa na watumishi wengi, Alikuwa na wafanyakazi.
wa kutosha, ambao wengine walikuwa wanafuga ng'ombe, wengine walikuwa wanaenda kulisha ngamia, wengine walikuwa wanaenda kulisha mbuzi, Wengine wanaenda shambani wanalima, wengine walikuwa wanaenda kuvuna mazao ambayo yako tayari wanaleta nyumbani, wengine wanamtayarishia Ayubu chakula. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni tajiri. Yaani kama tukisema kwa siku ya leo, Ayubu angekuwa ni tajiri sana. Yaani Ayubu angekuwa anamiliki magari, Angekuwa anamiliki magorofa, angekuwa ana uwezo hata wa kwenda Ulaya. Anapanda ndege, anakodisha ndege yake peke yake, anaenda Ulaya, anatoka Ulaya, anaenda Marekani. Alikuwa ni mtu mwenye pesa, lakini alikuwa ana uwezo wa kula kwenye hoteli yoyote kubwa. Si ana hela. Na wewe ukiwa na hela unakula unachotaka. Unaweza ukasema leo nakula kuku, unakula. Leo nakula ubwabwa. Wangapi wanapenda ubwabwa? Hey, unakula. Kwa sababu gani? Una hela. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anaishi maisha mazuri. Lakini pia Ayubu alikuwa na watoto wazuri sana. Kama wewe mtoto unayenitazama hapo nyumbani. Ayubu alikuwa na watoto wangapi unajua? Alikuwa na watoto 10. Watoto wangapi? Watoto wangapi? Watoto 10. Sasa 7 walikuwa wa kiume, watatu walikuwa wa kike. Kwa hiyo ukijumlisha 7 na 10 unapata 7 na 3 unapata 10. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Kwa hiyo Ayubu naye alikuwa na watoto wazuri, walikuwa wanavaa vizuri, wanapendeza kama wewe ulivyovaa vizuri, umependeza, mama amekununulia nguo nzuri, baba amekununulia nguo nzuri. Na Ayubu alikuwa anawanunulia watoto wake nguo nzuri, wanavaa, wanapendeza. Sasa hawa watoto wa Ayubu, kwa sababu walikuwa ni matajiri, walikuwa kila mara wanafanya sherehe. Wangapi wameshawahi kwenda kwenye sherehe? Safi sana. Sasa hawa watoto nao walikuwa wanafanya sherehe. Si wako watoto 10? Leo wanafanya sherehe kwa mmoja, alafu kesho wanaenda wanafanya sherehe kwa mwingine, kesho kutwa kwa mwingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo wakawa wanafanya sherehe kila siku, na wakifanya sherehe wanawaalika dada zao. Si nimekuambia walikuwa na wadada watatu eh? Kwa hiyo wanawaalika dada zao, wanakula, wanafurahi. Mmesikia watoto wazuri eh? Na nyinyi si mnapenda kufurahi eh? Si mnapenda kufanya sherehe? Kwenye sherehe si mnajua tunakula eh? Tunakula nini? Tunakula pilau, tunakula nyama, tunakunywa soda, tunashiba, tunafurahi, tunakuwa na amani. Lakini pia tunawashukuru wazazi kwa kutufanyia nini? Sherehe. Si mnafanyaga, wazazi wanafanyaga sherehe ya birthday, si ndio eh? Mzazi akikufanyia sherehe ya birthday anakununulia keki, alafu anakuambia waite marafiki zako. Unaenda unawaita marafiki zako, unaambia njooni njooni, mama ananifanyia birthday. Unaenda unamwalika kaka, unamwalika dada, unaenda unamwalika bibi, unamwalika shangazi, unaambia shangazi njoo, baba ananifanyia birthday, kutakuwa na keki, kutakuwa na soda, kutakuwa na juisi. Kwa hiyo unawaita, unafanya sherehe nzuri, unakata keki, unawalisha, wanafurahi. Sasa watoto wazuri eh? Kwa hiyo hawa watoto wa Ayubu nao wakawa wanafanya sherehe, wanafanya sherehe, wanafurahi. Baba yao Ayubu alikuwa akiona watoto wanafanya sherehe, anaenda na yeye. Unajua Baba hakubaki naye nyuma, Naye anaenda kwenye sherehe, anawakuta watoto wanafurahi, anawakuta watoto wanacheza, anawakuta watoto wanarukaruka, na yeye baba akawa anafurahi. Mnajua mkiwa mnakaa vizuri kwa amani nyumbani, ugombani na dada, ugombani na mdogo wako, umfinyi wala umpigi, wazazi wanafurahi. Ndio maana we kila siku mama anakuambia usiwe unampiga mdogo wako kwa sababu huyo hapo ni mdogo. Unatakiwa uwe unamlea, uwe unamlinda. Ukimwona mtu anataka kumpiga mwambie we usimpige mdogo wangu. Mama akiona anafurahi, anasema jamani kaka anamlinda mdogo wake. Jamani dada anamlinda mdogo wake. Kwa hiyo Ayubu naye akawa anafurahi kuona watoto wanapendana. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Sasa alikuwa akifurahi Ayubu. Unajua alikuwa anafanyaje? Anaenda anawaombea, anaambia Mungu, naomba uwalinde watoto wangu, ona wamefurahi, naomba uwatunze. Kama kuna kitu alikukosea Mungu, naomba uwasamehe. Ayubu anawaombea watoto wake kwa Mungu. Anaambia Mungu, kama kuna mahali watoto wangu wamekukosea, naomba uwasamehe. Kama kuna ugonjwa wowote ule Mungu unataka kuja kuwapata, Mungu naomba uondoshe usiwapate. Kama ni malaria, kama ni simesikia sasa hivi tuko kwenye nini? Kwenye corona. Simesikia eh? Ehe, wewe mpaka sasa hivi hujaumwa corona. Baba anakuombea, mama anakuombea, lakini na sisi watoto wenyewe tunaomba. Ayubu naye alikuwa anawaombea watoto wake. Alafu akishamaliza kuwaombea watoto wake, anaenda sasa anatoa sadaka. Unajua ilikuwa sadaka ya nini? Alikuwa anaenda anawachukua mifugo watoto wake, sio hapo 10, Anachukua mifugo, kama ni ng'ombe anachukua ng'ombe 10. Kama ni kondoo anachukua kondoo 10. Kama ni ngamia anachukua ngamia 10. Alafu anaenda anawatoa sadaka kwa Mungu. Mungu akiona ile sadaka anasema, huyu ni Ayubu mtumishi wangu, anawaombea watoto wake. Kwa hiyo Mungu anawalinda watoto wa Ayubu, anawatunza, anawaweka wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe watoto. Nilikuwa nawapa habari za Ayubu kwa kifupi, na leo nitaishia hapo. Sawa watoto wazuri, wangapi wamefurahia somo? Amina. Sasa somo letu linatoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Si mnaandika eh? Ehe, wengine mnafunua kwenye Biblia eh? Kama unaweza kusoma, soma mwenyewe taratibu. Kama hauwezi, mwambie dada, mwambie baba, mwambie mama, mama nisomee. Nisomee Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, uone jinsi Ayubu alivyoishi na familia yake. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzazi unayenitazama, huu ni muda mzuri wa mimi kuzungumza na wewe. Umesikia tumezungumza habari za Ayubu na tumeona Biblia ikitueleza wazi kwamba Ayubu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu. Ayubu alikuwa ni mtu mwerevu. Lakini Ayubu alikuwa ni mtu ambaye pamoja na utajiri aliokuwa nao haikumfanya kukengeuka wala kutetereka na kumwacha Mungu. Pamoja na utajiri wake, lakini levo yake ya utajiri haikusumbua uhusiano wake na Mungu. Nataka nizungumze nini na wewe? Nataka nikwambie, mara nyingi tumezoea kuona amani ni kitu cha kawaida.
Lakini tusijue kwamba amani huwa inatengenezwa, na amani inatengenezwa kwa njia ya sadaka. Tumejifunza kutoka kwa Ayubu. Mara baada ya kuona amepata watoto, na tunaelewa kabisa kwamba watoto ndio furaha ya familia, hakuona sababu ya kuacha kumshukuru Mungu au kusogea mbele za Mungu kwa sababu watoto wake kila siku wanafurahi, kwa sababu watoto wake kila siku wanasherekea. Ilikuwa ni jukumu lake kama mzazi kuhakikisha anasogea mbele za Mungu kwa njia ya sadaka na kumwambia Mungu kwa habari ya watoto wake. Ukisoma ule mstari wa 4, ukianzia wa 4, Biblia inasema kuna wakati Ayubu alikuwa anasogea mbele za Mungu na sadaka za kuteketezwa, kwa sababu alikuwa anafikiri huenda watoto wamemkosea Mungu kimoyomoyo, yani wamemkufuru Mungu moyoni mwao, wamemwacha Mungu, wamejitenga mbali na uso wa Mungu. Ayubu alikuwa anajaribu kufikiri huenda yamkini kuna namna watoto wametawanyika, wamejigawa. Okay, unaweza usinielewe, lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni nini? Kwamba tukichukulia maisha ya sasa hivi, unaweza ukakuta baba yuko Dodoma kikazi, alafu mama yuko Mbeya, alafu watoto wako Dar es Salaam, labda wako shule au wako Morogoro boarding. Na unaona ni kawaida mtoto anakupigia simu asubuhi, anakusalimia, unaona yeye mtoto wangu ana amani. Unaona anakupigia mchana, anakupigia na usiku, na unaona anakueleza mahitaji yanayohusu pesa, na pesa haikati kwako, unamtumia na maisha yanaendelea. Lakini hujui huenda kuna namna ambayo tayari mtoto amesha tengana na Mungu katika namna ya kuasi. Kama tulivyosoma kwa habari ya Ayubu, si kwamba hawa watoto walikosa, lakini Biblia inatuambia yamkini huenda watoto wamemkufuru Mungu. Maana yake nini? Kwamba Ayubu hakuwa na uhakika kwa habari ya maovu ambayo watoto walifanya, na Biblia haijatuambia kwamba watoto walifanya dhambi, lakini wasiwasi wa Ayubu unamtengenezea mazingira ya kuandaa sadaka na kusogea mbele za Mungu na kutengeneza toba kwa ajili ya watoto wake. Biblia inasema Ayubu alichukua mifugo, alichukua ng'ombe, akachukua ngamia, akachukua na ng'ombe kwa idadi ile ile ya watoto aliokuwa nao, na kusogeza mbele za Mungu na kumwambia Mungu, huenda watoto wangu wamekukosea, huenda watoto wangu wamekukufuru, nasogea na sadaka hii kutubu kwa ajili yao. Ndivyo alivyokuwa anafanya Ayubu. Ni mara ngapi sisi tumesogea na sadaka mbele za Mungu kusema na watoto wetu? Ni mara ngapi tumemkumbusha Mungu hata mahitaji na ndoto za watoto wetu? Tumekaa kikawaida kwa sababu tunaona Mungu amewapa akili, wanafanya vizuri shuleni, wala hatujali. Tumeona wakati mwingine ni watoto wenye heshima, wanasikiliza wazazi, tunaona ni kawaida tu, hakuna haja ya kusogea mbele za Mungu. Mzazi unayenisikiliza na kunitazama, naomba unisikilize kwa masikio yako. Nataka nikwambie, pamoja na hayo yanayoendelea kwa mtoto wako, huenda kuna namna amecross akaachana na Mungu na Mungu hayupo naye tena. Kwa hiyo ni wakati wako mzuri wa mzazi kujitengenezea tabia ya kuandaa sadaka kwa ajili ya kumsogeza mtoto wako karibu na Mungu. Kuna haja gani ya kuwajaza watoto wetu elimu ya dunia na kusahau kuandalia mazingira ya kukua katika namna ya kumjua Mungu? Kuna faida gani? Okay, watakuja kuwa madaktari wazuri lakini ni madaktari wasiomjua Mungu. Watakuja kuwa walimu wazuri lakini ni walimu wasiomjua Mungu. Hatimaye wataacha kufanya makusudi ya Mungu kwa sababu hawamjui Mungu, wanaanza kufanya makusudi ya shetani. Tumeona kabisa na tumesikia watu madaktari wakiwa wamegoma. Hebu jaribu kufikiri, kama ni wito ambao Mungu ameweka ndani ya mtu, unagomaje na mtu anakufa? Kwa hiyo mzazi, ni lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha watoto wetu, pamoja na kwamba ni watii, pamoja na kwamba ni wafanya ibada wazuri, Pamoja na kwamba tunaishi nao kwa furaha, lakini kwa habari ya kusogea mbele za Mungu na kusema na Mungu kwa habari ya watoto wetu, kwa future za watoto wetu, Biblia inasemaje? Mungu anasema njoni tusemezane. Kwa maana nyingine, kuna vitu ili ujue ni lazima usogee karibu na Mungu, mwambie Mungu, niambie hatima ya mtoto wangu. Usione vizuri anakuja amefanya vizuri shuleni ukarizika hapo. Oh, huenda si kusudi la Mungu awe hapo. Kwa hiyo unaweza kumbadilisha kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi unayenitazama, nimetamani kuzungumza na wewe mambo hayo machache ili tujizoeshe tabia kama ya Ayubu. Alizoea na ilikuwa ni kawaida kwake kusogea mbele za Mungu na sadaka, kusema na Mungu kwa habari ya watoto wake. Nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru kwa nafasi uliyompa mtoto wako, lakini nikushukuru pia kwa kutoa pesa yako na kwenda kununua bando ili kukaa chini kusikiliza neno la Mungu. Naomba nikuhakikishie hujapoteza. Umepanda mbegu yako mahali palipo sahihi. Mungu aendelee kukutumia namna hiyo. Mungu aendelee kukutia nguvu, lakini endelea kumpa mtoto wako nafasi ya kujifunza. Nikushauri, kama unahitaji kupata vitu vizuri zaidi kupitia Bienve Ministries Online, usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mwanafamilia pamoja nasi. Nikutakie kila laheri, na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Watoto wazuri, naomba sasa tufumbe macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu. Ninakushukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa kipindi hichi, maana tumesema yale ambayo umetukusudia. Kama tumekwenda kinyume na hapo, tunaomba utusamehe. Tusamehe Roho Mtakatifu. Lakini tunaomba yale yaliyo mazuri yakajenge msingi imara ndani ya mioyo ya watoto, lakini pia kwenye mioyo ya wazazi. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen.